Nao Patric Kamau, Luony Teat, Moses Ndarwa na James Awino waliandikisha matokeo bora huku mashindano ya eSport FIFA Tuntigi yakikamilika katika jumba la Parklands Diamond Plaza mjini Nairobi. Mashindano hayo ya siku moja yalivutia wachezaji 32 waliowania kitita cha shilingi 100,000.
Patric Kamau alimshinda Rogers Ndoro mabao 5-0 na kudhihirisha uhamiri wake kwenye mashindano ya FIFA eSport. Katika mkondo wa kwanza, Luony Teat alimlaza Ongare Onyango mabao 6-3, Moses Dhigi akamshinda Teddy Nambasi mabao 4-2, Michael Ngwai alimpiku Simon Mwangi mabao 2-1, Derek Maina akapoteza mabao 2-1 dhidi ya Collins Kipngetich, huku Jafal Ali akimshinda Adrian Kariuki mabao 5-3.
Okay, today I'm taking it game by game. I'm focused at one game after another, and I expect to win the tournament, but I know there are many good players here, very, very many FIFA players. They are competitive, but I believe in myself and we'll see.
Afisa mkuu mtendaji wa Tuntigi Wadi Munyuto alisema kuwa wataanza mpango ambapo wachezaji wa ligi hizo watatuzwa pesa ili kukuza talanta zao.
Players across the country from Malindi, Watamu, Kilifi, Kwale, Mombasa, Nakuru, Narok, Thika. These are all locations where 21 of our game zones exist. So as a player or two players, rock up to any of our game zones, go and play, compete, and each time you win as a player, you make some money.
For everyone at home, R9, chance.
Mashindano haya ya siku moja yalivutia wachezaji 32 waliowania kitita cha shilingi 100,000. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Move our goalkeeper. That's what Italy were banking.